Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye tayari amekwisha wasili katika eneo hili la msiba hapa Masaki kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa, ambapo tayari rais anafika na anatembea moja kwa moja kuelekea katika kitabu cha maombolezo akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali. Naam, ni Dr. John Pombe Magufuli huyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari amekwisha fika katika kitabu tayari kabisa kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu hiko cha maombolezo. Mtazamaji, msiba huu si kwamba umeleta huzuni kwa sisi wa Tanzania, lakini bali ni nje na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wameendelea kumiminika kutoa salamu za pole kwa taifa hili la Tanzania kutokana na kumpoteza kiongozi huyu shujaa mahiri ambaye alithubutu kuleta maendeleo, lakini pia katika suala zima la kuimarisha diplomasia ndani na nje ya nchi. Kumbuke tu mtazamaji wetu, Rais Benjamin William Mkapa amefariki akiwa na umri wa miaka 81, ambaye alizaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso Masasi huko mkoani Mtwara. Mtazamaji, namna hiyo bado Rais wa Jamhuri ya Muungano yuko pale akiendelea kuweka saini katika kitabu cha maombolezo, na akitoka hapo basi ataingia ndani kwa ajili ya kuonana na familia, mke, watoto wa hayati Benjamin William Mkapa. Tumeweza kuona viongozi mbalimbali waliofika mahali hapa wamemzungumzia Rais Benjamin Mkapa kwa namna ya tofauti na kwa namna ya kipekee kabisa. Wameelezea namna ambavyo walikuwa wakimfahamu Rais Benjamin William Mkapa enzi za uongozi wake, namna ambavyo utendaji wake uliweza kufanikisha taifa hili la Tanzania, namna ambavyo wamemzungumzia, namna ambavyo alikuwa anapenda kusimamia misingi ya ukweli na uwazi. Naam, namna hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingia ndani kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa. Na tuendelee basi kuangalia, mpenzi mtazamaji, na tuendelee basi kuangalia namna ambavyo viongozi mbalimbali waliofika katika eneo hili walimzungumziaje hayati Benjamin William Mkapa. Viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wastaafu na viongozi ambao wapo madarakani pamoja na wananchi pamoja na viongozi wa dini ambao walifika hapa awali, ambapo walimuelezea kama ni kiongozi bora Aliyethubutu na kuweza kusimamia mambo katika ukweli na wazi bila kupepesa macho. Alikuwa ni mkweli na alikuwa anapenda kusimamia ukweli wake na ukasimama vile inavyotakiwa. Lakini vile vile alikuwa ni mwanadiplomasia ambaye aliitendea haki diplomasia hiyo, si ndani tu ya nchi bali pia nje ya mipaka ya Tanzania katika nchi mbalimbali. Naam, mpenzi mtazamaji, tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekwisha toka ndani na amekwisha toa pole kwa familia, kwa mjane wa hayati Benjamin William Mkapa, na sasa anaondoka sasa katika eneo hili la msibani. Namna hiyo tunamwona anaelekea akiondoka. Naam, baada ya kuwapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki ndani, na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano anaondoka sasa katika eneo hili la msibani, eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mtazamaji, baada ya kutoa pole kwa mama, kwa watoto, ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwemo humo ndani, na msafara ndo unaondoka katika eneo hili. Mpenzi mtazamaji wetu, kumbuka tu ya kwamba tuko live mtazamaji, kutoka katika eneo hili la msibani, nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa, tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili. Na hivyo ndivyo anavyoondoka rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hakika amepoteza mtu muhimu ambaye bado alikuwa anahitajika, ukizingatia kwamba taifa linaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Oktoba mwaka huu taifa linaelekea katika uchaguzi. Bado hayati Benjamin William Mkapa alikuwa anahitajika, ushauri wake ulikuwa bado unahitajika, busara zake zilikuwa bado zinahitajika katika kujenga na kuboresha nchi hii ya Tanzania. Na mtazamaji, kumbuka tu tulikuwepo mahali hapa toka asubuhi tukikuletea matangazo ya moja kwa moja, ambapo umeshuhudia viongozi mbalimbali waliofika katika eneo hili, namna ambavyo wamezungumza, wameeleza, wamemweleza namna ambavyo walikuwa wamemfahamu Rais hayati Benjamin William Mkapa. Wamemweleza katika nyanja mbalimbali namna ambavyo alikuwa kiongozi bora, namna ambavyo alikuwa mwanadiplomasia bora, namna ambavyo alikuwa waziri wa mambo ya nje bora, na namna ambavyo alikuwa rais wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni rais bora. Mtazamaji, kwa leo tumefikia tamati, lakini nikujuze tu kwamba kesho tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja katika tukio zima la kuuaga mwili wa rais wetu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, zoezi ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mtazamaji, kumbuka tu ulikuwa na mimi Kisa Mwepiana, na mwanzoni nilikuwa na mwenzangu Josephine Maxime, bila kumsahau kameramani.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba.
Namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.